Haleluya. Nataka nizungumze na wewe kuhusu ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni kitu gani? Ulimwengu wa roho ni nini? Kuna mtu anasema tu nilipigwa kwenye ulimwengu wa roho. Nilishambuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Tumeendelea kusoma kwenye Biblia. Anasema nalimuona kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ulimwengu wa roho, kanisa kama kanisa ni nini? Wakristo tunaujua ulimwengu wa roho. Wakristo wengi hatujui ulimwengu wa roho ni nini. Wenzetu wachawi wanaojua ulimwengu wa roho. Wenzetu waganga wa kienyeji wanaojua ulimwengu wa roho. Wenzetu machifu wanaojua ulimwengu wa roho. Hata washirikina inawezekana hawaujui ulimwengu wa roho, ingawa wanapewa kazi ya kufanya ushirikina, lakini ulimwengu wa roho hawaujui. Ulimwengu wa roho ni picha isiyoonekana. Huko kusikoonekana kuna maisha, kuna viumbe wanaishi huko kwenye ulimwengu wa roho. Sema tena amen. Haleluya. Nisikilize vizuri kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 7. Biblia inasema, mwandishi wa kitabu hiki anasema, neno la Bwana lilinijia kusema hivi. Sikiliza vizuri, neno la Bwana likanijia hivi, mimi hapa kusema hivi, kabla sijakuumba tumboni kwa mama yako nilikujua, na kabla hujazaliwa baada ya miezi 9 nilikutakasa, nilikufanya uwe nabii wa mataifa. Kipindi hicho Mungu anamwambia Yeremia, Yeremia ni msela, Yeremia ni chokoraa mtaani, haijui dini, anasikiaga tu mambo ya Mungu, mambo ya kanisa, mambo ya msikiti, hajui, yuko tu mtaani. Mungu anamuita, njoo nitumikie. Anasema kwanza mimi ni mtoto mdogo, alafu mimi ni msela msela. Mungu anamwambia kabla sijakuumba, yani kabla baba yako na mama yako hawajakutana, hata mimba ya siku moja haipo, mimi nilikujua. Kwenye ulimwengu wa roho, mimi nilikujua. Kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho nilikuchagua katika watoto wa baba yako wanaopaswa kuzaliwa. Kwenye ulimwengu wa roho nikakufanya wewe uzaliwe kwa ajili ya kazi yangu. Sijui kama naongea na watoto wa Mungu. Sijui kama naongea na watakatifu. Sikiliza vizuri, anaongeza kusema tena, kwenye ulimwengu wa roho, huko kukiwa tumboni kwa mama yako, hakuna mtu anayeweza kuingia kwenye tumbo la mwanamke. Hakuna anayeweza kunyosha hata mkono tu. Hakuna, kwa sababu mtoto akiwa kwenye tumbo la mama anakuwa amezungukwa na mfuko wa uzazi. Mungu anasema kwenye tumbo huko huko, mimi hapa nilikutakasa kwenye ulimwengu wa roho. Nilikutakasa uje kuwa mtumishi wangu. Kwa sababu zako hazinifanyi mimi nikubaliane na wewe niache jukumu langu, kwa sababu nilikujua kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naongea na kanisa la Mungu, naongea na watoto wa Mungu. Anaongeza kusema, mimi Yeremia nikasema, ole wangu Bwana Mwenyezi kubwa, kwa sababu mimi sijui kuzungumza moja, na mimi hapa ni mvulana mdogo tu, ni kijana mdogo tu. Ndipo Mungu akaniambia usiseme chochote kwa habari ya uvulana wako, usiseme, kuto kujua kusema usiseme, kwa maana mimi hapa nitakutuma uende kokote nitakapokutuma uende, na unapaswa kusema kila jambo nitakapokutuma uende kusema. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho Mungu atakupa cha kusema. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu atakupa eneo la kufanya biashara. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu atakupa mahali pa kuishi. Sema amen. Haleluya. Naongea na kanisa la Mungu, naongea na watoto wa Mungu. Kwenye ulimwengu wa roho kila kitu kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Unamwona mtu yuko huko nje, anaweza kaa ni adui yako mkubwa, hajaokoka kwa wakati huu, ni mtesi wako mkubwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu anamuona ni mtumishi, ni mwimba kwaya, ni mhubiri, ni mzee wa kanisa, Ni shemasi. Mungu anamuona kwenye ulimwengu wa roho, ila wewe unamuona leo. Leo unamuona leo. Biblia inasema, sehemu zingine inasema yamkini makahaba watenda dhambi watawatangulia kwenye ufalme wa nini? Kwa wewe ukijivuna leo, Mungu anakuona kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya miaka 6 haupo kanisani, sio Mkristo tena, umeanguka. Anakuona kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho. Alimuona Petro kwenye ulimwengu wa roho anamsaliti Yesu Kristo, anamkataa. Watu wanasema wewe ni Mkristo, wewe ni mtu wa Kristo, ni mwanafunzi wa Kristo. Kwenye ulimwengu wa roho Yesu anamuona anakataa. Lakini Petro akiwepo hapo anasema, Bwana, mimi nitashika panga, nitasimama na wewe. Anasema semaga hivyo hivyo, unajipa moyo saizi, unajipa nguvu saizi kwa sababu nipo, lakini mimi nakuona kwenye ulimwengu wa roho. Siku ya tukio unanikataa, siku ya tatizo unanikataa, siku ya jaribu unanikataa, na kuona kwenye ulimwengu wa roho. Petro akalia. Petro anaona saizi kwenye mwili wa nyama, anahisi ataweza, lakini kumbe ile vita ni kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Yesu anamuona Petro anamkataa. Yesu anaangalia kwenye ulimwengu wa roho. Sema amina tena. Naongea na kanisa la Mungu, naongea na watoto wa Mungu. Naomba niongee na wewe, maana natamani leo tuingie kwenye maombi, maombi tena mazito. Sasa kama uelewi, even kama kuna vitu na vishangaa shangaa humu ndani, uendelea kushangaa, tutakuacha, hautajua cha kuomba tukimaliza ibada yetu. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 17, katika kitabu cha Hesabu sura 24 mstari wa 17 mpaka wa 18, sikiliza vizuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Baraki, akaenda kwa mganga wa kienyeji anaitwa Balaamu kipindi hicho, ili kuwaroga wana wa Israeli. Sikiliza vizuri, wana wa Israeli hawana hili wala lile. Kumbe kuna mtu anataka kuwashambulia kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Anataka kuwaroga wafe kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Unaweza ukapika supu nzuri, umeibebelea, unahisi supu hii ni tamu, ni nzuri. Kwenye ulimwengu wa nyama unaona nyama nzuri na mchuzi mzuri, lakini kwenye ulimwengu wa roho wenzio washakunywa tayari. Wewe unakunywa maji. Ni supu ile ile unayoionaga tamu miaka miezi yote siku zote unakunywaga hapo, lakini safari hii unaona supu sijui ikoje ikoje. Kwenye ulimwengu wa roho wamekunywa wajanja. Sikiliza vizuri, Biblia inasema hivi, akatunga zaburi mganga wa kienyeji Balaamu alipopewa sadaka ng'ombe 7, kondoo 7, mbuzi 7, madhabahu 7 zimejengwa, spidi sio ya kitoto, yaani ni uchawi wa kiwango cha juu. Wakati wao kwa mganga wa kienyeji unaambiwa lete kuku, lete 20,000, mwenzio alitoa ng'ombe 7, chukua tu 400,000 kila ng'ombe, 400,000 kila ng'ombe, kila mbuzi 100,000, kondoo 100,000, 7 7 7, piga hesabu. Ni mamilioni ya hela mtu ameweka, anataka kuroge wewe. Ndipo huyu mtu anasema nitatunga zaburi. Alipotunga zaburi, Mungu akaingilia kati game kwenye ulimwengu wa roho. Mganga baada ya kuroga akaanza kubariki. Mganga baada ya kuua akaanza kutabiri uzima. Kwenye ulimwengu wa roho sio yeye, kwenye ulimwengu wa roho amesimama Jehova. Kwenye ulimwengu wa roho sio mwanadamu, kwenye ulimwengu wa roho anaonekana Mungu mwenyewe amempanda
Mganga wa kienyeji. Mwili wa nyama wanamuona mganga wa kienyeji. Mwili wa nyama wanamuona yule wanayemzoea kila siku akisema unakufa unakufa. Mwili wa nyama, lakini kwenye ulimwengu wa roho, wapendwa, amesimama Jehova. Na ndipo akasema, anasema ninamuona lakini sio sasa. Huyo anayetaka kumloga ninamuona lakini sio leo, ninamuona sio sasa. Amebarikiwa huyo unayetaka kumloga, huyo unayetaka kumuua ametoka mbali, alipangwa azaliwe, alikusudia azaliwe, tena kusudi lake lazima litimie. Wewe unayetaka kumloga leo huwezi, unayetaka kumharibia leo huwezi,
unayetaka kupindua leo huwezi, unayetaka kumzuia leo huwezi, kwa sababu mbingu zilikuwa
Kukuloga leo hawashushi, kwa sababu mbingu zilikuwa zinaona, zilikusudia uzaliwe. Hata kama ulizuiliwa kwenye ndoa ya mkeka, hata kama ulizuia kwenye ulizaliwa kwenye ndoa isiyo rasmi, lakini kama umezaliwa kwa makusudi ya Mungu, hakuna atakayeweza kuua, hakuna atakayeweza kuua. Mipango yako ipo, itaendelea kuwepo. Ndoto yako ipo, itaendelea kuwepo. Maisha yako yapo, yataendelea kuwepo. Kusudi lako lipo, litaendelea kuwepo. Sema tena amen. Mstari wa 18 anasema na Edom ataimiliki, Edom ataimiliki, naam, na Seiri nayo ataimiliki, na maadui zake atawaimiliki. Alafu huku Israeli akidhihirishwa ujasiri wake. Unachohitaji ni kwambia mtakatifu wa Bwana ni ujasiri wako, kwamba umeokoka. Haukuokoka uje fashion, haukuokoka kwa sababu watu wanaokoka. Hatupo hapa kwa sababu watu wanasali, tupo hapa kutimiza ndoto, tuko hapa kutimiza malengo, tuko hapa kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tunayo kazi ya kufanya, tunayo kazi tuliyotumwa, tunayo mipango ya kufanya, tunayo kusudi la Mungu tuje tulitimize. Mungu anasema anaongea kwa kutumia midomo yetu, anaponya wagonjwa kupitia mikono yetu, anakemea waovu kupitia midomo yetu, anabariki watu kupitia midomo yetu. Hivyo hatukuzaliwa kwa bahati mbaya, tulizaliwa kwa makusudi na mapenzi ya Mungu. Sema amina. Nasema tena, sema amina. Naziona mbingu zinashughulika na mtu leo, zinashughulika na maisha ya mtu leo. Naziona mbingu zinashughulika na kazi ya mtu leo, katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanasema tuendelee tena? Wangapi wanasema tuendelee tena? Nisikilize niongee cha mwisho kabla tujaingia kwenye maombi. Biblia inasema katika Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, mwandishi wa kitabu anasema, naomba uendelee kufanikiwa. Anasema naomba. Yohana anamwambia mzee mmoja alikuwa anaitwa mzee Gayo, anasema mzee, naomba na kuomba mno uendelee kufanikiwa sana katika mambo yote kwenye ulimwengu huu wa nyama. Kama una biashara ufanikiwe, kama unasomesha watoto ufanikiwe, kama unataka kuoa mke ufanikiwe, kama unataka kuolewa ufanikiwe, kama unataka kujenga nyumba ufanikiwe, kama unataka kununua gari ufanikiwe, kama unataka kufuga mifugo ikafanikiwe, kama unataka kununua mashamba ufanikiwe, kama unataka kuongeza cheo ukafanikiwe kwa jina la Kristo, kama una biashara, biashara yako ikafanikiwe. Tena uwe na afya nzuri kabisa, usiwe na afya mbovu. Anasema uwe na afya njema. Kama kuna mahali pa kuuma na kuuma, paondolewe maumivu. Kama kuna mahali pana kutesa, mateso yaondoke. Uendelee kufanikiwa na kuwa na afya njema. Tena nasema kama roho yako ilivyofanikiwa ndivyo ukafanikiwa mwilini. Roho yako ikifanikiwa, nataka nikwambie, Yohana anamwambia mzee Gayo, kama roho yako ilivyofanikiwa, ni mtu shujaa kiroho, ni mtu wa imani, ni mtumishi wa Mungu safi. Kwenye mambo ya rohoni hakuna mashaka, hakuna maswali kwenye mambo ya rohoni. Hivyo kwenye mwili wa nyama, acha kuishi kinyonge, acha kuishi kwa mahofu, acha kuishi kwa mashaka, acha kuishi kinyonge mwilini, ukafanikiwe kila jambo, ukafanikiwe kila kazi, maana wewe ni shujaa. Sema amen. Sema tena amen. Unatakiwa uwe shujaa. Sehemu zingine Biblia inasema hivi, simama kiume. Inasema simama kiume, acha kulialia. Kuna vitu vya kulia, lakini sio mambo ya rohoni. Kwenye mambo ya rohoni simama kiume. Haunielewi ninachosema. Daudi alipoona Wayahudi wametukanwa, wana wa Israeli wametukanwa siku 40, mwezi mmoja na nusu, akaangalia hivi, huyu Goliathi wanayemuogopa huyu Mfilisti wanayemuogopa huyu, anaweza kawa na nguvu kama simba? Akagundua hapana. Ana kilo za kutosha kama simba?
Akagundua pana, lakini pia ana uwezo kivita kama yule dubu niliyepigana naye. Akagundua pana, akagundua, akajiuliza ana nini anachojivunia mpaka anatisha namna hii, watu wanaogopa kupigana naye, ana nini? Biblia inasema alipoenda kwa ujasiri akagundua siri, akagundua huyu jamaa ana miungu, sio tu uwezo wa kivita, sio tu urefu wa mwili, sio tu uzoefu wa kivita, sio tu ule mkuki wa kivita. Akagundua ana miungu ambayo kwenye ulimwengu wa roho inampa kujiamini, na ndipo akasema, wewe unanijia kwa upanga, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nataka nikwambie, hata kama una mtaji mkubwa, hata kama una
Jina mjini,
jina kubwa mjini, usiende kwa sababu ya jina lako, usiende kununua, kujinua, kuuza kwa sababu ya jina lako. Acha kwenda kwa sababu ya jina lako, nenda kwa sababu Bwana atakwenda na wewe. Naye Musa akasema, wewe Mungu usipoenda na wewe, uso wako usipoenda na wewe, usichukue hapa miguu yetu. Uso wako usipoenda na Mungu kwenye biashara, uso wako biashara yako isipoenda na Mungu kwenye mashamba, watoto wako wasipoenda na Mungu shuleni, hawatarudi salama, watarudi na matatizo, watarudi wanalia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hata kama una mtaji mkubwa, utakaa katikati ya watu wanaonunua sana, wenzio wana nguvu za giza kwenye ulimwengu wa roho, wana miungu inayowasaidia kuuza. Wewe hautauza kama usipoenda na uso wa Bwana. Usipoenda na uso wa Bwana, huwezi ukauza. Sema amen. Sema tena amen. Nazungumza ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni nini? Ulimwengu wa roho ni picha isiyoonekana kwenye macho haya ya nyama, lakini ukiwa muombaji utaona. Biblia inasema nitakujulisha mambo makubwa, magumu, mazito usiyoyajua, usiyoyajua kwenye ulimwengu wa nyama, usiyoyajua kwa kupitia darasani, usiyoyajua kwa kuambiwa na baba yako na mama yako. Mimi Mungu nitakujulisha. Tuingie kwenye maombi.